Tena sema hivi, kwa nafsi yangu nimeapa. Sasa sikia, Mungu anasema yeye ameapa kwa nafsi yake, ila wewe usiape kwa Mungu. Ila yeye anaapa kwa nafsi yake. Sasa kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala haitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Upige magoti mbele za nani? Anasema kila goti litapigwa mbele zangu. Hasemi kila goti litapigwa mbele ya wale wanaowakilisha duniani. Hakuna. Hivi tuko pamoja? Na kuuliza kule nyuma, wewe tuko pamoja? Ninaamini huko Magu tuko pamoja, huko Mafia tuko pamoja, Tabora, Kigoma tuko pamoja. Nami ndugu msikilizaji na mtazamaji, hilo unanielewa kabisa kwamba ninalisoma neno la Mungu. Isaya 5 mstari 22 anasema hivi, kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala haitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa. Nenda kapige magoti mbele za Mungu, usipige magoti mbele ya wanadamu kwa ibada. Sasa wengine wanasema kwamba mbona makabila mengine wanaposalimiana wanapigana magoti? Na kwa kawaida makabila ya Waafrika wengi wanapiga magoti, machache machache wapiga magoti, lakini wengi Wanyakyusa wanakaa mpaka chini pale na washangaa hata siwaelewi. Na ukienda kwa Wapogoro kuna wanapiga magoti, ukienda kwa Wajita kwa Wajita tabu tupu, lakini waungwana watu wa Tarime Wakurya wao ni waungwana tu, wanasalimiana tu, jambo si jambo. Ni mwanamke wa pale nao urewedi ndewedi yamithi mingi ndewedi hado golini vidada vidada tu na migongo, wamesimama hivyo hivyo tu. Lakini kwetu huku Tukuyu tabu imeingia tena. Mpaka mtu afanye namna hii. Kwa ajili ya nini? Sasa mimi sisemi ya kwamba eti kwenye makabila yenu kwa salamu zenu hizo ndio heshima yenu, hayo kwa ibada. Kwa ibada usipige magoti mbele ya mtu awaye yote. Inapigwa mbele ya Yesu Kristo peke yake. Kinyume cha hapo ni uasi. Ni uasi. Tena anasema kwamba Wafilipi 2:9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno Yesu Kristo huyo, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu. Sikia? Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Wewe unapopiga magoti, unapiga magoti kwa jina la nani? La Yesu. Sio kwa jina la mchungaji, sio kwa jina la askofu, kwa jina la mzee wa kanisa, kwa jina la shemasi, au kwa jina unayemfahamu mwenyewe unampiga magoti, unasema kuanzia leo piga magoti mbele za nani? Za Yesu peke yake. Na umejifunza leo, ukienda kupiga magoti mbele ya mtu kwamba baba mchungaji Mwasomora, ninakuungamia wewe mchungaji, baba wangu mchungaji Mwasomora, na Mungu wangu ni mko. We tena usikajaribu kuja kwangu mimi, usije. Utanifanya mwenzako nishinde kula chakula bure. Usije. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye anapiga magoti. Katika Ezekieli, Ezekieli anaeleza mtu mmoja au watu wanaopigiwa, naye anakuwa na watu wanamwakilisha wanapiga magoti. Sasa kwamba Ezekieli 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sema neno la Bwana likanijia tena kusema, akiwa katika kwenye maono, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka. Huyu mkuu wa Tiro kwa lugha nyingine ni kama symbolic hivi tu, anawakilisha tu yule mtu ambaye yeye amechukua madaraka ya kupigiwa magoti. Anasema kwamba mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, naye umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari. Bahari, maji kwa lugha nyingine katika Biblia ni mahali palipo na watu wengi sana. Sasa yupo yule ambaye anaketi kati ya watu wengi, millions and millions. Yupo. Anasema kwamba moyo wako umeinuka, amejifanya kwamba naye ni Mungu.
Naendelea kusema kwamba mimi ni Mungu nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu. Anaendelea kusema kwamba ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, tazama una hekima kuliko Danieli, hapana neno la asili watu wawezalo kukuficha. Yupo na amekaimisha watu duniani kote, kila kijiji, kila kitongoji, watu wanakwenda kupiga magoti mbele zake. Sasa basi ninakuungamia wewe mchungaji wangu Mwasomola na Mungu wangu ile nimekosea. Sasa basi dhambi yako nimeiondoa. Unaiondoa dhambi wewe? Na sasa dhambi yako nimeiondoa. Sasa uende ukasali hivi, ukasali hivi, ukasali hivi, utaondolewa. We, hilo litabiriwa kisa kwamba atakuwepo mwanadamu duniani atakajifanya kuwa Mungu, halafu watu watakwenda kufunua siri zao mbele zake na kujieleza. Sasa nikasema hivi kweli mimi nikienda kwake, nikifika hapo nasema kwamba ninakuungamia wewe na Mungu wangu wa mbinguni, mimi ndiye niliyemuua mama yako. Tutaendelea na ibada kweli hapo? Tutaendelea? Ha? Mimi ndiye niliua dada yako, au mimi nilikuja kwenye nyumba yenu mnapolala pale nikabomoa, nikaiba TV, nikaiba hivi na hivi na hivi. Ibada itaendelea hapo? Nitapona kweli hapo mimi hapo kweli? Sitashughulikiwa? Anaweza kwamba sawa sawa, tunamaliza ibada, lakini ngoja niite polisi wakakusaidia zaidi. Ndio maana Biblia inasema kwamba wewe nenda kaungame dhambi zako kwa Mungu yeye peke yake, usiende kwa wanadamu. Hata kama wana cheo kikubwa gani hapa dunia cha dini, hawaqualify, hawafai kwenda kuambiwa siri za moyo wako, kwenda kutubu kwako. Anaye qualify ni peke yake ni Yesu Kristo peke yake. Biblia inasema hivi katika Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 4. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji ile siku ya kuja kwa Yesu Kristo. Paulo aitabiri akisema ile siku ya kuja kwa Yesu Kristo haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinua nafsi yake juu ya kila kitu Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Ameshakuja tayari, yupo anaketi kwenye hekalu, ajiinua nafsi yake kama Mungu, na anaabudiwa kama Mungu, na watu wanapiga magoti mbele zake, na mioyo inayeyuka kabisa, na watu wamesahau Yesu Kristo, wanamwangalia yeye. Anasema kwamba hiyo ni dalili ya kwamba Yesu Kristo yu karibu kuja mara ya pili, maana ilitabiriwa, imetimia tayari na tunao hapa, na anajifanya kwamba ni Mungu na anaabudiwa. Yeye kasi tuko umbarikiwe huko. Nani amekupa kazi hiyo? Nani amekupa kazi ya kusikiliza dhambi za watu? Nani? Nani amekupa kazi wewe Mwasomola? Nani amekupa kazi ya kuondoa dhambi za watu? Uliwafia msalabani? Yaani mimi Mnyakyusa tu wa hapa tu, hapa Tukuyu, hapa Masukuru kijijini kwetu kule. Babangu hata eka 3 hazijafika za shamba, sijui ziko ngapi, sijui 4 5, sielewi. Leo nakuja hapa sasa kwamba nimekuondolea dhambi zako. Unaondoaje wewe? Anayeondoa dhambi ni Yesu Kristo peke yake, sio zaidi hapo. Hakuna. Hakuna. Kitaka kusamehe dhambi zako, nenda kwa Yesu Kristo. Katika kitabu cha Mathayo, sikia, Mathayo 23 mstari wa 4 anasema, wala Mathayo 23 mstari wa 9, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Msimwite mtu baba duniani hapa. Wakati mwingine nachanganyikiwa mimi kwa kweli, na sasa nifanyeje sijui.
Baba mchungaji, tuomba uje ukae hapa. Mangisa, baba mchungaji, baba askofu, tuomba nenda ukakae kiti pale. Jamani mwe. Jamani mnihurumie mwenzenu, moyo unateseka mimi. Sema tu mchungaji au mwinjilisti kaa pale, imetosha hiyo hapa. Basi sasa baba askofu kutoka wapi tena? Eti ndi baba wetu wa kiroho. Baba tu, acheni ujinga huo. Baba wa kiroho ni mmoja tu, baba wa mbinguni, huyo peke yake. Peke yake. Sasa msimuite mtu baba duniani. Umati wa watu mabilioni na mamilioni wanasema kwamba huyu ndiye baba. Baba mtakatifu. Baba mtakatifu ni mmoja tu, Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. That's it. No more. Maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Sikia katika kitabu cha Mithali, tunakuja upande wa dhambi zetu tena. Sasa kwamba Mithali 28 mstari wa 13 sasa kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Yoyote anayeficha dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Yoyote anayeficha uasi wake, na watu wanaficha kwa ujanja siku hizo. Unajua tunasali siku ya Jumapili, tunajua wazi kwamba kwa kweli Mungu aliweka siku ya Sabato ndio tusali. Lakini tunasali Jumapili kwa sababu ndio siku Yesu alifufuka. Wanaificha dhambi yao ya uasi wa siku ya Sabato, wanaifunika ile dhambi ile. Afichaye dhambi yake hafanyi nini? Hatafanikiwa. Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kama umeona kwa kweli nimeasi, niko kinyume na maagizo ya Mungu, niko kinyume kabisa, unasema sasa ninamrudia Mungu wangu, nitabatizwa kama alivyobatizwa, nitashika amri zake kama alivyoshika yeye Yesu Kristo hapa duniani, na yote anaagiza nitayafuata. Huyo mtu atapata rehema. Simple. Hakuna kulipia pesa, hakuna dini chochote, hamna. Simple. Kuna mahali enzi hizo miaka ya 70 ili ubatizwe anatoa shilingi 3. Kuna mtu aliwahi kulipa shilingi hela wakati wa ubatizo? Mkono juu. Aliwahi kubatizwa kwa kulipa hela? Mkono juu. Hawapo, bahati nzuri. Ila mimi nililipa shilingi 3. 3. Na kuna mahali pengine watu walikuwa na walipa hela nyingi nao, nyingi tu. Sasa baadaye akajifunza akasema ukweli ndio huwa, akaufuata ukweli. Sasa kwenye ibada akasema tupiga magoti tuombe. Basi akapiga magoti akaomba. Huyu jamaa akasema kwamba Mungu, ninakushukuru ya kwamba umetuonyesha ukweli wote. Tunashukuru. Zamani nidanganywa. Zamani zile ili ubatizwe tulikuwa tunalipa shilingi 3. Ila siku hizi sijui analipa shilingi ngapi. Mwenzake alikuwa naye alikuwa hapa anasema jo 14. Kwamba sasa hivi wanalipa 14. Shilingi ngapi? 14. Jo 14. Neema ya Mungu hainunuliwi. Huwezi ukaenda kwenye meza ya Bwana ukanunua ukalipa hela. Huwezi kwenye ubatizo huwezi ukalipa hela. Kutunza sabato au amri za Mungu ulipi nini? Hela. Vyote vililipwa na Yesu Kristo pale msalabani. Sisi ni kukubali tu ile neema yake, kuokolewa kwa neema yake. Sikia, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Mungu ameahidi kuyafuta makosa yetu. Katika Isaya 44, Isaya 44 mstari 22. Asa nimeyafuta makosa yako kama wingu zito. Si bora wingu linakuja wingu zito kabisa hapo, alafu baadaye ukuta hilo limepelekwa na upepo hilo chup, jua linawaka. Ndivyo Mungu anasema kwamba ukiakili maovu yako mbele za Mungu, anasema kwamba nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu, unirudie maana nimekukomboa. Kama umeamua kurudi kwa Mungu, anafuta uasi wote wote. Unaonekana kama hujawahi kutenda dhambi katika maisha yako, maana amesema ametukomboa. Kristo atufia msalabani.
Alimwaga damu yake, na kwa damu yake dhambi zetu, makosa yetu yote yanatakaswa, yanasafishwa, na tunaandaliwa kwa marejeo yake atakapokuja mara ya pili. Isaya 43:25 nasema kwamba na 26. 43 Isaya mstari 25 na 26, sasa mimi, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa Mungu tunapoungama dhambi kwake ni faida, maana hapotezi, tutaokolewa, tutapata uzima wa milele. Anasema wala sitazikumbuka dhambi zako, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu hataki ukae tu, mimi ni mwenye dhambi. Ndio najua mwenye dhambi, lakini mueleze. Kwa kama anajua, mueleze kwamba kweli nimetenda dhambi hii na hii na hii na hii, Bwana naomba unisamehe, imekwisha. Shida tulionayo, tunaishi katika ulimwengu ambao hauna msamaha. Tunaishi katika nyumba zetu ambazo hazina msamaha. Nilikuwa mahali fulani kikazi, nishangaa, nikaitwa kwa mtu ameorodhesha makosa ya mke wake ya miaka kwenye reja buku kubwa kabisa hivi. Unaona, tarehe fulani alifanya hivi, mwaka fulani akafanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi. Ananisomea utafikiri ni Biblia, kumbe ni makosa ya mke wake. Sasa mimi nikasema nafanyaje na hii Biblia mpya hii ambayo sijaizoea? Maana siwahi kuiona ya kwake mtu mwenyewe. Na ile ndoa ilishindikana, waliachana. Akaenda kuoa mwingine tena, akaoa mwingine naye kashindikana, akaachana. Sasa baada hapo anaishije mimi sijui. Sasa kwa sababu hiyo tunafikiri ya kwamba Mungu hasamehi. Mungu anasamehe, anaachilia dhambi zetu, anaachilia makosa yetu, anatuandaa kwa uzima wa milele. Na ukubali hilo katika maisha yako. Ukubali hilo. Tunaambiwa tena kwamba katika Isaya 1 mstari wa 18 anasema njoni, Mungu anasihi tu, njoni tusemezane, asema Bwana. Njoni tuongee. Dhambi zenu zipo nyekundu sana, uasi wenu, kwa lugha rahisi, uasi wenu wa sheria zangu, hata kama ni mbaya namna gani, anasema zitakuwa nyeupe kama theluji. Yaani dhambi hata kama ni mbaya namna gani itakuwa nyeupe kama theluji. Unachotakiwa ni kuitikia mwito tu, njoni tusemezane, njoni tusemezane. We nenda kwa Mungu mahali unapojua, hata sasa hivi ndani ya moyo wako anza kulia mbele za Mungu kwamba Mungu nisaidie, maasi yangu ni makubwa, nimetenda dhambi mbele zako, nimekuasi, ninaomba unisamehe. Wengi watasamehewa hapa hapa anapoondoka kwenda nyumbani, watatakaswa hapa hapa anapoondoka. Sema njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zinapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zitapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Sio hii, sio nchi peke yake hii. Tunajua kwamba katika kitabu cha Isaya kina dual application, kinaweza unabii wako unafanya mara mbili duniani hapa na kadhalika. Lakini kwetu sisi tutakula mema ya nchi ile Mungu anayoiandaa, na tutasoma kwenye Biblia. Sasa bali kama mkikataa na kuasi, tukiendelea kumwasi Mungu katika sheria zake, tukimwasi Mungu katika neno lake, anasema hivi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Yoyote sasa kwa mimi nitaendelea tu bwana, sina njia nyingine, nitaendelea tu, nimezoea hivi. Yoyote sasa ukiendelea kuasi, ukiendelea kukataa maagizo ya Mungu, ukiendelea kumpinga Roho Mtakatifu, anazungumza wewe, jitoe kwa Mungu. Wewe acha uasi, tubia dhambi zako, acha dhambi zako. Mtu anang'ang'ania sasa kwamba hamna bwana. Hivi kweli wazee wote wa kanisa wale wamepotea kweli wale? Maana watu wanaangalia viongozi, hawaangalii Biblia. Hivi kweli wachungaji wote wanapotea wale? Maaskofu wote wamepotea kweli? Maaskofu wale kweli? Hivi kweli wote wale waumini wote wale wamepotea wale? Mungu yeye haangalii umati unaoangalia wewe. Yeye anaangalia watu wale ambao wako tayari kuacha uasi, wakatubia dhambi yao, wakamgeukia, ndio anaangalia. Yaani ni afadhali awe na mtu mmoja tu mcha Mungu hapa duniani kuliko billions ya watu waasi. Na kuna mfano mzuri kabisa katika mji wa Sodoma. Mji wa Sodoma wote waliteketezwa. Sodoma, Zeboimu, Adima na Zoa, yote baada iteketezwa. Lakini walipona watu watatu tu, Lutu na binti zake wawili.
Hata mke wa Lutu alikula kiberiti kilimlamba, si alikumbuka Sodoma? Wakati wa Nuhu watu wanane tu, zaidi ya watu bilioni 10 walikuwepo, watu wanane tu wakapona. Mungu hana interest na watu wengi, wala haheshimu cheo cha mtu kwamba huyu alikuwa na cheo kikubwa sana duniani hapa, kwa hiyo ni mheshimu wote moto. Ila ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Wangapi wanaitikia mwito wa Musa, njooni tusemezane? Anasema Mungu nisaidie, nataka nije kwako niokolewe. Kama nataka hivyo, simama tuombe hapa. Na natangazieni, weekend tuko na ubatizo mkubwa, na mahali pa kubatiza pameandaliwa, na wale wote waliotoa kwa ajili ya ubatizo uwe tayari kwa ajili ya ubatizo. Sehemu zote za Magu, za Mafia, za Zanzibar, kote Kigoma, Tabora, Mwanza, Lindi, Mtwara, Songea, sehemu mbalimbali tunapata taarifa ya kwamba watu wamejitoa kwa ubatizo. Huko Kahama watu 30 wamejitoa kwa ubatizo. Weekend hii wote watabatizwa, wawe tayari kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Waachane na uasi wa amri za Mungu. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, unatufahamu fika jinsi tulivyo. Ni watu ambao tunakwenda kinyume na mapenzi yako. Tunakuasi na masikio yetu hayakutahiriwa wala mioyo yetu haikutahiriwa. Tunapenda mambo ya dunia hii kuliko mambo matakatifu. Jioni ya leo wana na binti zako wamesimama hapa. Tumesikia mwito, njoni tusemezane, na tunakuja kwako. Tunaomba ukutasamehe pale tupekwenda vibaya mbele zako, ukatutakase, ukatusafishe, ukatusamehe, ukatupe nguvu za kuishi maisha matakatifu, nguvu za kushinda dhambi na majaribu. Mahali popote pale katika vituo hivyo 500 na zaidi watu wako waliposimama tayari kwa maombi mbele zako, Bwana, sikiza ombi hili, ukatugeuze, ukatuongoze, tukuangalie wewe tu, wala sio wanadamu wenzetu. Tuombe kwa jina la Yesu, amen. Karibuni kesho tena. Karibuni kesho kwa somo lingine maalum, karama ya kunena kwa lugha. Kesho karama ya kunena kwa lugha. Je, utaipataje hiyo? Karibu kesho.
Ama kwa hakika kama ambavyo sisi tunaendelea kubarikiwa na mikutano hii, hasa hotuba, wewe nawe ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji unaendelea kubarikiwa sana na vipindi hivi pamoja na hotuba hizi. Hubiri la leo mimi limenichukua moja kwa moja na kunipeleka kwenye tafakari ya wimbo wetu mkuu wa mkutano, ambao katika beti la pili unasema kwamba Mwokozi anatupenda, kamwe hajatuacha ingawa tu wenye dhambi. Anachotaka yeye ni sisi tuache dhambi, tumrudie yeye ili tufae kuishi naye. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtangazaji, basi hili liwe ombi lako na ombi letu sote, ya kwamba Mungu anatusubiri tujidhili, tuombe msamaha, tutubu, na yeye yuko tayari kutupokea ili tufae kuishi naye.
Na msamaha wa dhambi, sijajua unatubu kwa mtu gani, lakini bila shaka Mchungaji Mwasomola ametuleta kwenye vilele vya namna ambavyo msamaha wa dhambi unapatikana. Tunatubu kwa Mungu wetu aliye mbinguni peke yake. Barikiwa kwa kutambua hilo. Tuwalete sasa, tuwalete wale ambao wanaendelea kututumia salamu zao katika vituo vyao mahali popote pale walipo katika pande nne za nchi yetu ya Tanzania. Kuna kituo hiki Buhemba kule Tarime.
Nyumbani huko aisee, huko.
Nicholas Yohana anasema nabarikiwa mno. Lakini pia kule Dodoma Lucas Mtangwa anasema wanatupata kwa uzuri kabisa. Lakini Upareni kule Willy Msipeni, Willy Mshipeni anasema wanabarikiwa sana. Naam.
Sagata Simiyu huko wanasema kwamba wao wanatufuatilia vizuri sana na wako karibu na shule. Kwa hiyo wakiwa hapo karibu na shule wanaendelea kubarikiwa. Lakini Vumwe Mbeya wanasema watu zaidi ya 38 wanaendelea kubarikiwa wanapofuatilia mahubiri haya. Manyovu Kigoma, habari njema hii, kule ni nyumbani kule.
No.
Manyovu Kigoma, familia ya Baedi Bilonkwa anasema wao wanabarikiwa sana. Meatu Rebeka Mashimo, tunabarikiwa japo tunazungukwa na mikutano ya madhehebu mengine. Unapoendelea kufuatilia hivyo basi, kama neno la Mungu linavyosema, ninyi ni chumvi ya dunia, endeleeni kuwa chumvi, endeleeni kuwa chumvi. Na inapofika haya mahubiri basi ongeza sauti. Ongeza sauti yako na Mungu akubariki. Pamoja na hiyo mikutano mingine inapoendelea, mimi baraka iendelee. Kituo cha Kinyerezi Tabata, hii habari njema sana kutoka Dar es Salaam kule, wanasema watu zaidi ya 30 wanabarikiwa wanapotufuatilia, bila kuwasahau Ilulembela huko ni Geita. Hawa watu wa kanda ya ziwa hawa, Mungu awabariki sana. Frank anasema wanabarikiwa sana. Vipi huko?
Nafikiri tuwashukuru makao makuu kule Mwanza kwa kutuunganisha moja kwa moja kupitia Star Religion, lakini tuwashukuru watu ambao wanasimamia kamera zetu, msimamizi mkuu Godlisten Kitomari, bila kusahau ndugu Paul Masai mpiga picha, lakini kaka Benjamin Yohana huyu ni naye ni mpiga picha.
Yeah, na mchanganyaji pia.
Labda kama una mchanganyaji picha unaweza ukasema kitu labda zaidi tunapohitimisha.
Tumekuwa pamoja tangu saa 12 kamili. Tunapenda kutoa shukrani za pekee kwa kuendelea kutufuatilia. Kumbuka unatupata moja kwa moja kutokea hapa Mbeya Star Religion, tunawashukuru sana. Lakini pia Rock FM 96.9. Kumbuka kama umepitwa na mahubiri haya kwa njia ya radio, basi The Big Star 106.5 unaweza kutupata. Lakini yawezekana mahubiri kwa njia ya picha jana, juzi, juma lililopita umepitwa, basi usisahau ingia YouTube channel pale Matendo ya Kanisa, utatupata kwa uzuri, kwa uzuri, kwa uzuri sana, lakini kwa video fupi fupi zile.
Utaingia Instagram Kitomix the One, lakini bila kusahau kututumia ujumbe na taarifa mbalimbali kupitia WhatsApp, lakini na ujumbe mfupi wa maneno kupitia nambari za simu 0620565837.
Kwa namna ya kipekee kumbuka, kutokea hapo kituoni unaweza kututumia taarifa ya watu wanaohudhuria, lakini endelea pia kututumia kuhusu idadi ya watu ambao wanajitoa kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo, ili watu wa Mungu waendelee kubarikiwa mahali mbalimbali. Tumeanza kupokea taarifa hizo na tunashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki. Ni usiku sasa, tuwatakie usiku mwema, tukutane tena kesho saa 12. Barikiwa.
Amina, bye bye.